Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen, na leo tutapika ndizi za nazi za nyama. Kwa kuanza basi tutaanza na kumenya ndizi zetu. Hii ndio njia yangu ya kumenya ndizi kivivu, otherwise simenyi. Unaweza ukamenya vile ambavyo mwenyewe unapenda. Kuna watu wengine ukiwamenyea ndizi hivi hawataki, wanakwambia unawabebenyea ndizi zao, lakini hii ndo njia ya urahisi kabisa, kwa sababu sipendi kumenya ndizi. Kwa hiyo njia hii ndiyo inayonifanya mimi nione rahisi zaidi kumenya ndizi. Kwa hiyo zimenye na uzipare vizuri, uzitoe hiyo green yote isionekane, na uzikate kate. Kama unapenda nzima unaweza kupika mzima, ama unaweza ukazikata nusu tu, ama unaweza kukata vipande hivyo, inategemea unapenda ndizi zako ziweje, ziwe nzima ama vipande pande ama zivurugike. Samahanini, bakuli langu zuri sana. Baada ya hapo zitie kwenye chombo, sufuria ama pan na maji ya moto ama maji ya baridi, zichemshe kidogo tu, ama zikianza tu kuchemka ziepue, zisichemke sana, just kuzitoa utomvu tu. Zikianza tu kuchemka basi zimwage maji na uzirudishe tena kwenye sufuria yako. Baada ya hapo weka nyama yako na supu kiasi, ikifuatiwa na nyanya, tomato, nimetumia tomato mbili, vitunguu maji viwili, pilipili boga mixed na nazi kiasi. Unaweza ukakisia, inategemea unataka kiasi gani. Weka bizari nyembamba ama uzile kijiko kimoja pamoja na pilipili manga na kitunguu saumu. Wacha kidogo ziwive na uweke bizari ya mchuzi kiasi pamoja na chumvi ikihitajika. Zikoroge kulingana na mwenyewe unapenda ziwe saizi gani, kama zivurugike ama ziwe nzima kiasi. Funika na subiri ikauke kiasi. Ukiona tayari kiasi ambacho unapenda basi epua. Na ndizi zetu zimemaliza na hivi ndivyo zinavyoonekana. Nitasubiri zipoe ili ziwe kiasi ninavyotaka. Na hapa ndizi zetu zimepoa na huu ndio muonekano wake wa mwisho. Kama unataka ziwe na rojo jingi basi unabakisha na rojo jingi kabla ya kukauka. Asanteni sana kwa video zaidi. Please subscribe kwenye channel yangu na usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video yangu kwa marafiki zako. Thank you.